Mtume Paulo anasema tuzidi kuwa imara katika Kristo Yesu kwa kuzivaa silaha zote za kiroho. Kwa nini tunavaa silaha za kiroho? Mstari wa pili unaofuata anasema ni kwa sababu ya kuzipinga zile hila za shetani Ibilisi. Kumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 10 inamzungumza shetani Ibilisi kwamba tokea alipotupwa chini, kazi yake kubwa anayoifanya ni kuwashtaki watakatifu wa Mungu mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani Ibilisi ni mshtaki, yupo kuangalia hatia za watu ndani ya mioyo yao. Anazunguka zunguka huku na huku akitafuta nani wa kummeza na ni nani wa kumshtaki. Mtume Paulo anatuandikia kwenye Waefeso 6 pale mstari wa 14, tuvae silaha kamili, na silaha mojawapo anayozungumza ni silaha ya haki kifuani mwetu. Hii silaha ya haki inafanyaje kazi kwenye maisha ya mwamini? Kumbuka mtume huyo huyo Paulo anaandika kwenye kanisa la Warumi na anazungumza na mimi na wewe. Andika Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Amesema kwa kuamini moyoni tunahesabiwa haki na kwa kukiri kinywani tunapokea neema ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo kwa kuamini moyoni, kwa kuamini, haki inafanyia kuwa ni silaha, inafanyia kuwa ni bullet proof, inakuwa ni dirii ya haki, ni ngao, ni kitu kinachotulinda moyo wetu. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 6 inasema Ibrahimu akahesabiwa kuwa mwenye haki kwa kuwa alimwamini nani? Alimwamini Mungu. Kwa hiyo kama Mtume Paulo alivyosema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 10, kwa kuamini moyoni tunahesabiwa kuwa mwenye haki, na ndivyo watakatifu wote hata wa Agano la Kale. Ukiangalia kwenye Waebrania sura ya 11 pale tunaona maheroes, wale wazee wetu wa imani, Ibrahimu, Enoki, huyu akamwamini Bwana, Bwana akamhesabia kuwa mwenye haki, si ndio? Wote walihesabiwa kuwa wenye haki. Ile silaha ya dirii ya haki, ile bullet proof ya kifuani ikakaa ndani ya mioyo yao. Kwa nini Mungu anasema haki, kufanya kuwa mwenye haki ni dirii, ni bullet proof? Kwa nini? Ni kwa sababu mahusiano ya Mungu na mtu yanahusika sana kwenye nini? Kwenye moyo, ndani ya nafsi yake. Ili shetani aweze kufanya uharibifu, lazima atautarget, ataulenga moyo. Tunachokiona na tunachokisikia huwa kinaingia kwenye moyo. Kama ni kizuri kitaleta matokeo yaliyo mazuri, kama ni kibaya na kinabeba uharibifu nyuma yake kitaleta matokeo yaliyo mabaya kwenye maisha yetu. Ndio maana Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Mithali, anasema mwanangu, linda sana moyo wako, kwa maana ndani ya moyo kuna nini? Kuna chembe chembe za uhai, chembe chembe za uzima. Shetani hawezi kukujaribu, hawezi kukuumiza, hawezi akakutengenezea uharibifu au mauti ndani yake kama hajatafuta kila namna ya kuleta udhaifu kwenye moyo wako. Udhaifu unakujaje? Ni kwa yale tunayoyasikia, yale tunayoyaona, yale tunayoyawaza na kuyatafakari, na yale tunayoyasema sisi wenyewe. Ibrahimu na wenzake wote walihesabiwa kuwa wenye haki kwa kuamini, kwa kumwamini Mungu. Kwa lugha rahisi, walimtrust Mungu, walimtegemea Mungu, na Mungu akawa accept, akawakubali na kuwathibitisha kwamba hawa ni sehemu yangu. Nisikilize vizuri. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 18 inasema Mungu jicho lake huwatazama wote wanaomwamini yeye.
Wote wanaomtumainia Mungu, Mungu jicho lake liko juu ya hao watu. Kwa lugha rahisi, hao watu wanaotumainia Mungu wanafanyaje? Wanalindwa na Mungu, wote wanaomtumainia Mungu. Biblia hiyo hiyo inaniambia Zaburi 37 mstari wa 18 inasema Mungu anawatekea wote wanaomwamini Mungu, wote wanaomtii Mungu, wanaomtumainia Mungu. Mungu siku zote anawatekea, anawajali, anawaangalia. Biblia hii inaniambia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22 inasema Mungu huwapa kile wanachokihitaji kwa sababu tu hao watu wanafanyaje? Wanamwamini na kumtii Bwana. Mungu huwapa watu kile wanachohitaji ni kwa sababu hawa watu tumaini yao, trust yao, imani yao, wako obedient kwa Mungu, wanamwamini Mungu na wanamtii Mungu. Kwa lugha rahisi, kwa kumtii na kumwamini Mungu, hata hakuna haja ya kuomba maombi ya mahitaji ya maisha yetu. Kwa kumwamini tu na kumtii Mungu. Kuna watu maisha yao, uchumi wao hautakaa uterereke kwa sababu wanajua kanuni ya Mungu kuwapa mahitaji yao ni wao tu kuwa obedient kwa Mungu, kufuata tu kanuni katika namna ya kiibada. Wanaheshimu muda wa ibada, wanaheshimu uendeshaji wa ibada, wanaheshimu eneo la matoleo, wako waaminifu kwenye kile ambacho Mungu anawasukuma ndani kufanya kwa ajili ya Bwana. Wamekaa katika nafasi zao. Watu hao hata wasipopiga goti na kumwambia Bwana nahitaji 1 2 3, rehema na neema za Mungu zitatimiliza mahitaji yao. Mungu atawatekea. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa jioni ya leo. Biblia inaniambia kwenye Mithali 28 mstari wa 14 inasema Mungu huwapa furaha. Mungu anawapa furaha wale wanaomtumainia Bwana, wale ambao ni wanamwamini Bwana na kumtegemea Bwana. Mungu huwapa furaha. Kuna furaha ambazo mwanadamu anaweza kujitengenezea hata kwa kujitoa out, hata kwa kujifariji, lakini furaha hizo ni temporary. Furaha ambayo inadumu ni furaha inatoka kwa nani? Kwa Kristo Yesu, kwa Bwana. Yeye ndo awe furaha yetu, yeye ndo awe amani yetu, yeye ndo awe nguvu yetu. Yoyote anayemtegemea Bwana katika hali na namna yote ile ataiona furaha. Wewe ulioko kwenye ndoa, wewe mtumainie tu Bwana. Wewe ulioko katika hali fulani ambayo unajiona umepoteza matumaini, unajiona umechoka, wewe moyo wako trust, endelea kumwamini Bwana na kumtegemea Bwana. Yeye ndo anaweza kaproduce akatengenezea hiyo atmosphere ya wewe kuwa na furaha, sio wanadamu. Wengi waliowategemea wanadamu wamekuwa disappointed. Tumaini lako liwe kwa Bwana na kufuata yote ambayo Bwana anasema sisi tuyafanye kwa ajili ya utukufu wake. Biblia inaniambia kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 1, Yesu anasema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kati ya njia pekee ya kuendelea kutengeneza atmosphere ya sisi kuwa wenye haki machoni pa Bwana ni kupiga magoti, kukesha na kuomba muda wote. Kwa nini? Ili tusiweze kuingia katika majaribu. Mtu yeyote ambaye yupo mbali na magoti, yupo mbali na kuomba na kumtumainia Mungu katika maombi, mtu huyo ni rahisi sana kuingia majaribuni. Kwa maana tunaona mambo mengi katika jamii, hata kwenye mitandao ya kijamii na television zetu na filamu, tunasikia mengi ambayo yanaunajisi moyo wetu. Pasipokuwa magotini na kuendelea kuisikia sauti ya Mungu na kuendelea kuonwa na Mungu na kutegemezwa na kuongozwa na Mungu, ni rahisi sana kunajisika, hata kama tunasema Yesu ni Bwana, tupo kanisani. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jioni ya leo. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Jambo lolote lile linapotokea, kitu pekee tunapaswa kufanya, hata kama imefika mtu mahali ameharibu, amechafuka na kunajisika, usimkimbie Bwana, wewe mkimbilie Bwana. Kumkimbia Bwana unatengenezea mazingira ya wewe kuharibika zaidi.
Na uharibifu kuwa mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kumkimbilia Bwana unatengeneza mazingira ya Mungu kukubadilisha na kukulinda na kukutegemeza zaidi kwenye maisha yako. Zaburi 125 mstari wa kwanza, Biblia inasema wale wanaomtumainia Mungu ni kama nini? Ni kama mlima Sayuni, hawataaibika milele daima. Inasema hawatatayarika. Hawatatayarika. Kutayarika ni kuwa disappointed. Mungu hataruhusu awe disappointed kwa jambo lolote lile. Ndio maana kutayarika katika hali na mazingira yote, Mungu hataruhusu uwe disappointed kwa sababu tu unamtumainia Mungu. Kutayarika au kuwa disappointed na jambo lolote lile katika mazingira yote ya kibinadamu tulionayo ni kwa sababu tumaini letu limewekwa kwa nani? Kwa wanadamu, sio kwa Mungu. Ndio maana tunakuwa disappointed. Wote waliweka tumaini lao kwa Mungu hawako disappointed. Mwanadamu ni nguru mbili, anaweza akawa chochote kile wakati wote ule. Hata mimi mtumishi wako nimekaa hapa mbele, naweza nikakubarikia muda wowote ule na wakati wote ule. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sikiliza kile ambacho Mungu anachosema. Ila wakati nakuwa mwanadamu katika udhaifu wa kibinadamu, naweza nikakutezea mazingira ya kuwa disappoint, nikakudisappoint. Kwa tumaini lako usiliweke pia kwa watumishi wa Mungu, liweke kwa Mungu anayotumikia huyo mtumishi wa Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Mithali sura ya 10 mstari wa 19, mstari wa 9 inasema, aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana.